Nyinyi Waislamu msalamia imani iwe juu yenu?
Eh?
Kwa nini Waislamu nyinyi msalamie imani iwe juu yenu?
Eh. Kwa sababu hiyo salamu ndio tunafaa tusalimiane, kutakiana wema. Wakikuyu wanasema thayo wa Ngai ũrogĩa hamwe nawe. Unasikia? Thayo wa Ngai ũrogĩa hamwe nawe.
Wakamba.
Yesu na yeye amekuja akasema amani iwe juu yenu. Kwa Kiarabu assalamu alaikum. Na hizi salamu tukiingia peponi paradise tutakuja kusalimiana hivyo. Nabii Ibrahimu, wewe unamjua Ibrahimu?
Nasikia Ibrahimu kama mfalme.
Unamjua Ibrahimu?
Kama simjui Ibrahimu.
Umjui Ibrahimu? Unjui Ibrahimu?
Nasoma kwa Biblia.
Aha, huyo Ibrahimu unasoma kwa Biblia unamjua?
Simjui.
Umjui?
Eh.
Huyo Ibrahimu alitembelewa na malaika. Malaika kuna salamu alimsalimia. Ungependa kusikia?
Ya hii salamu ndio nakuuliza.
Ndio hiyo sasa, na mimi nakupeleka pole pole mpaka uelewe. 11:68 Qur'ani. Hebu sikiliza. Nikufunze tu mpaka uelewe.
Haya, hii ni Qurani, Wafula, hii ni Qurani na mwesabu hii ni Qurani. Inasema hivyo.
Ndio.
11:68 kitabu cha Qurani inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu Mwenye kurehemu inasema 11:68.
Mwingi wa rehema. Ndio. Naam, 69.
69.
Ndio.
Na wajumbe wetu malaika kwa sura za kibinadamu walimwendea Ibrahimu kwa bishara habari njema kuwa atazaa na kujukuu na mengine.
Ehe. Ndio.
Na wakasema assalamu alaikum.
Hey, Mpe maiki. Malaika wanamsalimia Ibrahimu aje?
Salamu alaikum.
Salam.
Alaikum.
Hao ni nani? Hao ni nani?
Waislamu.
Ni malaika. Wanasalimia nani?
Ni Muhammad.
Wanasalimia Ibrahimu. Si ni kweli?
Eh, Ibrahim.
Mimi nakusalimia salamu alaikum. Na wewe utajibu aje?
Hiyo siwezi.
Mpe Wafula, naona anapata raha dunia. Wafula, malaika wanasalimia Ibrahimu assalamu alaikum. Hizo ni salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa malaika. Malaika wanamsalimia Ibrahimu assalamu alaikum. Si ni kweli?
Ni kweli.
Kanisani mnasalimianaje?
Bwana asifiwe.
Hiyo mlitoa wapi? Bwana asifiwe. Mtolee kwa Biblia, mlitoa wapi?
Bwana asifiwe.
Wanasema Bwana asifiwe. Na kuna mwimbaji aliimba, ona tumia mwathani arogocwo, mwathani arogocwo yatuĩkire ya itherũ, ona athuri mwathani arogo. Hii Bwana asifiwe imekuwa ya mchezo. Hii salamu mlitoa wapi? Bwana asifiwe. Ukisema Bwana asifiwe, wewe umemsifu. Wewe hujamsifu, wala unamwambia amsifu. Ukisema Bwana asifiwe, unaamrisha mwingine amsifu, lakini wewe hujamsifu. Umenielewa?
Si lakini unasema Bwana asifiwe, yaani na
Sasa unaambia mtu Bwana asifiwe, wewe umemwambia, wewe hujamsifu. Tena hiyo salamu umetoa wapi?
Yeye naye anasema amen, kumaanisha ikuwe hivyo.
Haya, ikuwe hivyo, umetoa wapi hiyo salamu? Salamu umetoa wapi hizo? Haziko kwa Biblia, haziko kwa Qur'ani. Umetoa wapi hizo salamu? Wafula, tuko kwako. Salamu umetoa wapi hizo?
Mimi nilipata hivyo.
Ulipata hivyo na ukaendelea kufuata.
Eh, Si lazima nipate vitabu vya Biblia.
Ukipata mzazi ni mchawi, utafuata tu uchawi.
Hapana.
Eh,
Hii sasa ni maneno ya Mungu.
lazima ujifanyie uchunguzi, si ni kweli? Kwa sababu Biblia kuna kitu inakuambia. Hebu mpe mwalimu wangu 3:19 Matendo ya Mitume.
Aya 3:19 kitabu cha Matendo, Acts of Apostles.
Alafu nikuje kwa huyu anauliza mambo ya Krismasi. Krismasi ni sherehe na ambayo hufai kusherekea kwa sababu haijaandikwa kwa Biblia.
Aya.
Watu wanaisherekea kwa kutokujua kwao na wanasherekea kabisa. 3:19 Matendo.
Tubuni basi, tubuni, mrejee ili dhambi zenu zifutwe.
Hey, ndio. Nani? Mpe maiki. Biblia inasema utubu umrejee Mungu ili dhambi zako zifutwe. Kuanzia leo usirudi kusema Bwana asifiwe. Salamu ya salamu alaikum, ama kwa Kiswahili amani iwe juu yenu. Umeamini hiyo mzee wangu? Maiki uko nayo, iko na betri. Umeamini hiyo?
Hiyo ni kweli.
Ni kweli, imeandikwa, sio maneno yangu, imeandikwa.
Imeandikwa. Si ya.
Swali lako uliza sasa.
Nikiuliza mambo ya Krismasi.
Aha, Krismasi imefanya nini? Uliza swali vizuri, weka swali vizuri.
Hii Krismasi Kristo huwa wanasherehekea kwamba ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Ndio. Naam.
Sio ati waliweka ati ni siku ya leo ndio alizaliwa ama ya 25 ya nini.
Naam.
Waliweka tu tarehe ya kusherehekea kama vile huwa nyinyi huwa Waislamu mnaswali Friday na sisi huwa tunaswali saa nini, tunaenda kanisani Sunday. Si lazima iwe ni Sunday, bora ni siku tumeweka one day holiday. Iko hivyo.
Yaani nyinyi mnatakaza siku kwa amri ya nani?
Eh, si ya Mwenyezi Mungu.
Mnatakaza siku. Mungu ndiye anafaa atakaze siku ama ni nyinyi?
Bora tumeiweka na tumeizingatia maagizo ya Mungu.
Tangu lini hiyo? Kwanza Krismasi hiyo ni uongo mkubwa sana. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, Luka 1:26. Mwalimu wangu, Luka 1:26.
Ndio mwalimu. Moja ngapi? 1:26 inasema hivi, kitabu cha Luka, wenye kunukuu maandiko ya Biblia na kuiandika.
Ndio.
Inasema 1:26, mwezi wa sita, mwezi wa sita, Malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mji mmoja wa Galilaya, kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanawali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo alikuwa ni Mariamu.
Iseme. Naam. Mwezi wa sita. Naam. Ndiyo, jina lake. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno haya, maneno yake.
Ndiyo.
Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ndiyo.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ehe. Ndiyo.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Eh. Ndiyo. Ndiyo. Utamwita? Mpe maiki. Tumeenda vizuri, si ndio?
Eh,
Malaika ametumwa na Mungu mwezi wa ngapi?
mwezi wa sita.
Mwezi wa sita mpaka Disemba, miezi ngapi hiyo?
Ni miezi 6, lakini nakumbuka sita,
Miezi ngapi hiyo? Mtoto anazaliwa na miezi ngapi?
tisa.
Yesu atazaliwa wapi hapo?
Na hapa kumbuka,
Mimi nakuuliza swali.
si hata pia mimi nikuulize.
Kabla hujasema kumbuka, mtoto anazaliwa na miezi ngapi?
Eh, tisa.
Yesu atazaliwa wapi hapo sasa? Alafu wale wako kwa barabara nasikia mrudi baadaye juu ya gari. Ingieni ndani kidogo. Yesu atazaliwa wapi? Maiki yako.
Yesu.
Malaika ameleta ripoti mwezi wa sita. Mwezi wa sita mpaka Disemba, miezi 6 hiyo. Si ni kweli?
Eh,
Eh? Mtoto anazaliwa na miezi ngapi?
tisa.
Miezi 9. Si ni kweli? Yesu atazaliwa wapi?
Lakini Yesu najua ako na umbo la kimungu, si la binadamu yenye anatakana azaliwa na
Ehe. Kwa hiyo Yesu sio binadamu.
si binadamu, ni ako na kiungu, yaani ni mfano wa Mungu.
Ni nani? Kiungu aje sasa? Mfano wa Mungu.
Eh, si ati ni binadamu.
Mungu anaweza tahiriwa? Eh? Hebu mpe huyu. Luka 2:21.
Luka 2:21 inasema kwa jina inasema hivi kisha zilipotimia siku za kutakasika, 21, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Ndio. Ehe. Luka 2:21. Ndio. Nani? Mpe. Yesu amefanywa nini?
Unajua alikuja,
Wewe, Yesu amefanywa nini?
ndio alitahiri.
Mungu anaweza tahiri?
Sasa unajua alikuja kuwakilisha binadamu ili afate vile Mungu anataka, kwa sababu alikuja kutenda kama vile binadamu anatenda hapa duniani.
Ehe. Ehe.
Eh,
Kwa hivyo kama binadamu anatahiri na yeye afanye nini?
atahiri.
Si ni kweli?
Eh, eh,
Si ni kweli? Kuna mahali Yesu amesema msherekee Christmas.
hajasema.
Na mbona wewe unasherekea?
Unajua ni kawaida ya binadamu tu. Sasa kama mimi
Kwa hivyo wewe unampenda Yesu kabisa.
nampenda. Eh,
Mpe huyu. 11:28 Mathayo.
11:28 kitabu cha Mathayo.
Ndio.
Gospel ya Mathayo inasema hivi 11:28.
Naam. Ndio.
Nimeifikia, nishaifikia. Inasema
Ehe.
njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Ehe. Umeanzia ngapi?
jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Basi hapo sasa. Ehe, jitieni mjifunze.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu
Ndio. Hey. Na Tujifunze kwa Tujifunze kwa nani?
Kwake. Kwa Yesu.
Yesu kuna mahali amesema msherekee Christmas?
Hajasema.
Na anasema mjifunze kwa nani?
Kwake.
Wewe ulitoa wapi Christmas? Kuna sikukuu ambayo mnafaa msherekee na iko kwa Biblia, lakini kwa kutokujua, kwa kutokusoma mnakataa. Nikuonyeshe nisikuonyeshe?
Tuonyeshe.
Nikuonyeshe?
Tuonyeshe.
Mpe mgaka. Nikuonyeshe nisikuonyeshe? Wewe unasherekea Krismasi kabisa?
Nasherehekea Krismasi.
Mpe mwalimu wangu 16:14 Kumbukumbu la Torati.
16:14 kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sheria za Musa.
Wakristo nataka nione mkono juu.
Sheria za Musa.
Wakristo mkono juu. Wakristo wanaopenda Yesu. Naona mzee wangu, mzee ubarikiwe. Mungu akuongeze umri, akuzidishie umri. Mimi naitwa Omar, wewe unaitwa nani?
Mokaya Justus.
Mokaya Justus. Barikiwe sana. Pale kuna kiti mzee, na naona kiti kile ni cha heshima. Naomba tu ukae pale mzee wangu.
Hapa, karibu,
Karibu pale mzee wangu, ukae pale kwa heshima yako, usisimame. Kiti kipo mzee. Soma andiko mwalimu.
Shekha angekaa hapo tu. Kuja ukae hapo mzee wetu.
Hata unaweza kaa pale ile, kaa pale ile mzee.
Oh.
Hapo hapo. Soma andiko.
Haya, Kumbukumbu la Torati
16 Ndio.
16:14. 16:14 inasema hivi.
Ndio.
Nawe utafurahia Idi yako.
katika Mpe mzee. Unajua Idi?
Sijui Idi.
Hujui Idi?
Sijaelewa Idi.
Hujaelewa Idi? Mpe Mogaka. Unajua Idi?
Sijui.
Hujui? Mpe mzee wetu. Unajua Idi?
Idi nasikia ni ile siku Waislamu wanasherekea.
Mzee wangu barikiwa. Nilikuona pale. Mzee uko na heshima zako. Idi ni sikukuu nani wanasherekea? Mpe maiki.
Ni siku Waislamu wanasherekea.
Barikiwe sana. Mpe Mogaka. Mogaka, umesikia? Ni nani wanasherekea hiyo siku?
Siku
Ya Idi.
Idi. Waislamu wanasherehekea.
Mpe huyu. Kina nani wanasherekea hiyo siku?
Waislamu wanasherehekea.
Wewe unasherekea?
Na inamaanisha nini kwa?
Aha, wewe unasherekea?
Sisherekei.
Sikiliza maelezo yake. Endelea na andiko.
Inasema hivi.
Ndio.
Wacha tuendelee na maandiko. Inasema 16 imenitoka kidogo. Inasema hivi.
Naam.
16, nawe utafurahia katika Idi yako wewe na mwanao
Sikiliza, wewe utafurahia katika siku ya Idi yako wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako ndio na Mlawi ndio ndio ndio
na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe walio ndani ya malango yako.
ndio ndio.
Siku saba mfanyie Idi Bwana Mungu wako.
Siku ngapi?
Siku saba mfanyie Idi Bwana Mungu wako.
Ufanyie nani? Hey, Mungu wako. Mpe maiki, mpe Wafula. Wafula, umesikia sikukuu ya Idi?
Na inamaanisha
Unasikia usherekea siku ngapi?
Saba.
Saba. Wewe na nani?
Na familia yangu, wacha niseme hivi.
Na nani mwingine?
Na mjakazi.
Na nani mwingine?
Na jirani.
Na majirani, si ni kweli?
Na majirani.
Hiyo ndio sikukuu unafaa usherekee, sio Krismasi.
Yaani ya siku gani hiyo?
Siku saba.
Ni ya tarehe ngapi gani?
Hiyo imewekwa Iko.
Imeandikwa wapi? Si pia mimi nataka kujua.
Unataka kujua? Ubarikiwe sana. Unataka kujua? Iko imewekwa. Kama unataka kuendelea kusherehekea hiyo siku ya Idi, kwanza wewe unatawadha? Unajua kutawadha?
Hapana.
Hujui kutawadha? Unajua kusujudu?
Najua.
Unasujudu aje? Eh? Onyesha tu hapo mzee wangu. Sababu hii sikukuu Waislamu wakienda wakisherekea, wanatawala, wanasujudu, tena wanafurahi na watoto wao na familia zao, si ni kweli? Hiyo ndio sheria na ambayo imewekwa tena, iko kwa Biblia, hamjaisoma, lakini nyinyi mnakimbilia sherehe za Warumi, mnaanza kuzisherekea. Kwanza Good Friday, Easter Monday na hiyo Valentine, hizo kwa Biblia hakuna. Watu tu wamezipachika, wanasema ni sherehe, na hata Krismasi hakuna, Boxing Day hakuna, kwa Biblia hakuna, hata New Year hakuna.
Hiyo?
Hata January, February mpaka Disemba kuna.
Wafula anapata raha dunia. Hiyo hakuna.
Hata January, February.
Mogaka anakuambia nini? Mpe Mogaka. Mogaka, umesikia hakuna Krismasi kwa Biblia?
Ni verse gani nakataa hakuna Christmas?
Verse gani inakataa?
Eh, kusherehekea.
Iko. Nikikuonyesha utakuwa Muislamu? Eh?
Nasikiza.
Haya, Yeremia 52:31.
Yeremia 52:31 inasema.
Ndio.
Yeremia 52:31.
Iseme.
Aya inasema hivi 31. Aya 52:31. Naam, nimeipata. Inasema hata ikawa katika mwaka wa 37.
Hebu sikiliza Mogaka. Hata ikawa katika mwaka wa 37, yani for 37 years. Endelea.
Wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, mwezi wa 12.
Nani? Endelea. Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12.
Mpe Mogaka. Mwezi wa 12, mwezi gani huo?
Mwezi wa 12.
Ni gani huo mwezi?
Disemba.
Disemba. Mpe maiki. Ubarikiwe sana. Endelea.
Siku ya 25.
Mpe Mogaka. Siku ya ngapi?
25.
Siku ya Mpe endelee.
25.
Hivyo Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Ndio. Ndio. Mfalme Mpe. Kwa hivyo hiyo siku ni mtu alitolewa wapi?
Gerezani.
Na wewe unasherehekea mtu kutolewa wapi?
Sio gerezani. Siwezi amini alitolewa.
Si Biblia imesema. Sasa unakataa Biblia, si maneno yangu. Biblia imesema mtu alitolewa gerezani mwezi wa 12 siku ya 25 mwezi akafunguliwa huyo. Anaitwa Yehoyakini mfalme wa Yuda.
Kisherekea
Akatolewa wapi? Gerezani. Kwa hiyo ukisherekea unasherekea mtu mwenye ametolewa wapi?
Unasherekea Gerezani, mfungwa.
Sasa na hao Wakristo wote wanasherehekea tarehe 25 wanaamini
Eh.
Hiyo mfunga.
alitolewa gerezani. Nani ametolewa gerezani?
Sasa wangetuambia sio Mkristo. Wewe ndio ungetuambia mnasherekea nini?
Tulikuwa tunakumbuka wakati Yesu Kristo alizaliwa.
Wapi alisema msherekee hiyo siku?
Hiyo ilikuwa imeandikwa Biblia.
Kuna mahali Yesu alizaliwa tarehe 25?
Siwezi kumbuka verse.
Pastor si uko naye. Unaenda kanisa wapi?
Siwezi kumbuka.
Unashiriki wapi kanisa?
Mimi kanisa nimekwambia maana nashiriki.
Wapi?
Catholic.
Catholic.
Yeah.
Wewe ni Mkatoliki?
Yeah.
Maria mama wa Mungu?
Leo na stahili tunaongea Maria mwana wa Mungu,
Eh? Maria mama wa Mungu.
upewe neema na Jesus Nazareth.
Wewe si Mkatoliki wewe. Maria mama wa Mungu. Maria mama wa Mungu. Tuombee sisi wakosefu saa ya sasa na saa ya kufa kwetu. Unasikia watoto wanasema amina huko. Wewe si Mkatoliki, wewe Mkatoliki kweli? Eh? Eh? Mgaka?
Yeah.
Mkatoliki. Hiyo siku ya 25 mlitoa wapi kusherehekea Yesu? Eh.
Tumetoa kwa Biblia.
Toa andiko sasa. Maana mimi nimetoa moja inaonyesha ni mtu alitolewa gerezani. Kwa hiyo wewe ukisherekea unasherekea mwenye alitolewa wapi?
Gerezani.
Utaendelea kumsherekea ama utaacha?
Naziamini hiyo.
Uamini hiyo? Unaamini Biblia?
Naamini Biblia.
Tumesoma wapi?
Tumesoma
Eh? Yeremia 52:31 ikasema ni mtu alitolewa wapi?
Gerezani.
Na wewe unasherekea mtu alitolewa wapi?
Gerezani.
Na unasema ni Yesu amezali?
Amezaliwa.
Wapi andiko Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba? Nasikia mama anasema hakuna. Wapi?
Yesu alizaliwa Disemba. Ndio tunakumbuka. Ndio Wakristo wote.
Eh.
Tunasikia 25.
Tumesoma na Mgaka Wafula huyu hapa. Tukasoma Luka 1:26 inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Mwezi wa Mwezi wa Mwezi wa sita.
Wa sita. Wa sita.
Twende vizuri. Mwezi wa sita mpaka Disemba, miezi ngapi hiyo?
Miezi 6.
Miezi?
6.
Miezi 6, si ni kweli?
Yeah.
Mtoto anazaliwa na miezi ngapi?
Kama unataka
Miezi 9.
Miezi 9, si ni kweli?
Yeah.
Kwa hiyo Yesu angezaliwa wapi hapo?
Hiyo unajua ni malaika.
Yesu ni malaika tena?
Hapana.
Ni nani?
Sikiza. Ni malaika ilitumwa Maria atazaa mtoto anaitwa Yesu.
Ndiyo, malaika alisalimia Mariam akamwambia, salamu Maria, uliyejaa neema kuliko wanawake wote, na mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Si ni kweli? Hapo hapo akaconceive, akakuwa mjamzito. Mwezi wa 6 mpaka Disemba ni miezi 6.
Yenyewe.
Si ni kweli? Na mtoto anazaliwa na miezi 9. Na Yesu alizaliwa kama sisi, kwa maana alitahiriwa. Yesu alivalishwa nguo za kitoto. Ama unataka nikuonyeshe?
Yesu alizaliwa kuwa mdogo na ikatahiriwa.
Ehe. Kwa hivyo alizaliwa tarehe ngapi?
25.
Toa andiko.
Nani atanisaidia?
Iko mwanamke hapa anasema hakuna. Hebu njoo umsaidie.
Haya, mama yetu kuja umsaidie kidogo. Nani anataka kumsaidia? Hebu mkono juu, akuje umsaidie.
Kuja tu msaidie.
Kuna nafasi hapa.
Mzee wangu pale amelemewa, hebu mpe Wafula. Wafula, wewe unaamini Yesu alizaliwa tarehe 25?
Siamini hiyo.
Ehe. Lakini ulisherekea.
Lakini nasherekea.
Kwa nini unasherekea na uamini hiyo?
Kile kitu mimi najua kulingana na Biblia.
Ndio.
Wakristo waliweka tu hiyo tarehe kujipitisha kwamba mwana wa Mungu alikuja tarehe hiyo, lakini sio hiyo.
Ehe. Wewe unafuata Biblia?
Nafuata.
Unaamini kilichoandikwa na kisichoandikwa?
Eh, siamini.
Na mbona unasherehekea Krismasi na haijaandikwa hapo? Naona kuna mzee wangu pale. Uko na swali? Nani ako na swali? Nani ako na hapa? Ni maswali kwa kanisa, huwezi kuwa hii ruhusa. Naambiwa tutaki roho ya maswali hapa. Riba kima rababosha. Wazee wenye wako pande wengine wakaribu pande hii. Kama uko na swali kuja hapa. Hii ni masaa ya kuuliza maswali. Waislamu wameweka mkutano, mkutano wa amani, sio mkutano wa vita. Mkutano tunaulizana maswali wa Kristo kwa Waislamu, kwa sababu Wakristo wanasema kwa Qur'ani ni marafiki zetu. Wakristo wanasema ni marafiki zetu. Unaona eh? Kwa hiyo mkikaa pale tuulizeni maswali na ambazo mnaona ziko na challenge zenye zinawatisha huku nje, mnatuuliza, tunajadiliana kwa amani, kwa heshima. Wafula, kitu chaandikwa kwa Biblia utaendelea kusherekea?
Hapana.
Wewe unasherekea Krismasi na haijaandikwa.
Unajua askofu wangu sasa wakati ananifundisha.
Msongeni ule Waleso anataka kuuliza swali. Waleso anataka kuuliza swali. Na ukae chini. Na Mugaka usiende. Mugaka sijamalizana na wewe. Mugaka. Nyasaye anakupenda sana. Nyasaye awajete. Anakupenda sana. Mungu anakupenda. Kaa hapo tu, tulia.
Mi niko na jibu ya hiyo swali.
Kabla hujasema jibu ya hiyo swali, mi naitwa Omar, mi Muislamu, wewe nani?
Mi naitwa Peter Mwalimu, mi Mkristo.
Kanisa gani?
Kanisa la Blessed Church.
Eh?
Blessed Church.
Present.
Blessed.
Blessed Church.
Yeah.
Kanisa lililobarikiwa.
Yeah.
Aha. Uliza swali yako.
Nataka kujibu swali.
Jibu. Unajibu nini kwanza?
Hiyo wakati Yesu alizaliwa.
Jibu.
Katika kitabu cha Colossians chapter 2.
Ndio.
Kuanzia verse 1 ukiteremka.
Ehe.
Inasema mtu asikuhukumu.
Ehe.
Ni kwa ajili ya kitu unachokula.
Sasa hiyo andiko ni 2:19.
Yeah.
Si ndio?
Ama kitu unachokunywa ama unachokula.
Ndio.
Ama siku kuu.
Ama siku Ndio.
Siku kuu. Yeah.
Sasa unataka kusema
kama Kristo, kama Wakristo tulitenga hiyo siku na tukaiweka ili kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Ehe.
So we are not supposed to be judged according to siku ambayo Yesu alizaliwa.
Ehe.
Yeah.
Kuna mahali alisema msherekee hiyo siku.
Sisi ndio tulitenga.
Mkiambiwa na nani?
Kama Wakristo.
Mmeambiwa na nani mtenge?
Biblia imesema usihukumu.
Kuna mahali Biblia imesema mtenge hiyo siku?
Hakuna, lakini tulitenga sisi.
Kwa hivyo unafuata kitu hakuna.
Tungetenga siku yoyote tu ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu katika mwaka.
Mwalimu wangu, Mathayo 14:14.
Haya, Pastor, tulia, tulia, tulia usomewe Biblia.
Ah, tulia, Huwezi rusha kitu alafu kaa hapo ndugu yangu.
Tulia. Mathayo 14:14 inasema hivi. Aya, kitabu cha Mathayo 14:14 inasema, Yesu akatoka akaona mkutano mkuu.
Naam.
Inaendelea kusema akawahurumia.
15:14.
15:14.
Ndio.
Haya, tumerudi 15. Waacheni hao ni viongozi vipofu vipofu.
Wewe ukifuata huyo mwenye alikuambia mtenge ni kipofu wa kipofu. Endelea.
Na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake,
Na kipofu akiongoza kipofu mwenzake,
watatumbukia shimoni wote wawili.
Mpe maiki. Chukua maiki. Kipofu akimwongoza kipofu watatumbukia wapi?
Mbona hamjanisomea ile yangu?
Utasomewa yako, utasomewa.
Nisomewa kwanza.
Kipofu akimwongoza kipofu anatumbukia wapi? Jibu, si maiki ni yako, iko na betri.
Hapo hakuna kipofu.
Biblia imesema kipofu akimwongoza kipofu watatumbukia wapi?
Imesema usihukumu.
Mimi sijakuhukumu kwa sababu umesema nyinyi mlitenga. Mlitenga na nani?
Tulitenga kama Wakristo.
Wapi?
Ikuwe siku ya kusherekewa.
Hebu Wakristo waliotenga ni waone. Uko peke yako. Mlitenga na nani?
Kama Wakristo.
Wangapi? Wewe uko peke yako. Wewe pia ulitenga. Wewe ulitenga. Wewe ulitenga. Kuja hapa kama ulitenga. Kama ulitenga kuja hapa.
Kama rais wetu anatega tega.
Msomee andiko yake asiseme na mhukumu.
Wakolosai mbili ngapi? 2 verse 19 Colossians. Wakolosai 2:19.
Ndio.
Wakolosai.
Kitabu
Wakolosai, Wakolosai, Wakolosai kwa nyuma.
Wakolosai.
Wakolosai. Wagalatia na Wakolosai.
Wagalatia, Wakolosai, msomee. Anaona ndugu yangu anasema tayari tenga.
Wengi walitenga hapa sikukuu ya.
Hebu niwaone waliotenga kwanza. Nipate raha dunia. Wangapi waliungana na wewe kutenga hiyo siku? Hakuna, uko peke yako.
Aya 2:19 inasema hivi.
Ndio.
Inasema wala akishiki kichwa.
Naam. Ah, sio hiyo 16.
Si ni 2:19.
Soma 16 hapo ndio anataka.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu
Hapo ndio anataka sasa. Mtu asiwahukumu kwa kinywaji wala, endelea.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula na vinywaji.
Ndio.
Au kwa sababu ya sikukuu.
Ndio.
Au mwandamo wa mwezi.
Ndio.
Au Sabato.
Ndio.
Tuendelee.
Endelea.
Na mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo.
Ndio.
Bali mwili wa Kristo. Mbali mwili ni mbali.
Mwili ni wa Kristo.
Mwili ni wa Kristo.
Mpe maiki. Andiko ndio hiyo. Mlitenga na nani sasa? Hiyo siku ya 25 mlitenga na nani? Wakristo wamekukana hapa hadharani.
Wakristo wote waliungana na wakatenga.
Mwaka gani huo?
Ikakuwa ni siku ya kusherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Hebu faidisha Wakristo walioko hapa, mwaka gani? Wanakusikiliza, wanataka elimu kutoka kwako. Siku gani?
Sikuwa ni Lakini Wakristo Sisi tunafuata Biblia.
Mwaka gani? Ulisoma wapi? Ndio, ulisoma wapi?
Nimesema kwamba usihukumu mtu ni kwa ajili ya Sabato.
Kwa ajili ya nini?
Sabato.
Ako na Sabato ama hana?
Sabato tulitenga.
We, twende polepole kwa hiyo andiko yako. Usihukumu mtu kwa ajili ya Sabato. Ako na Sabato ama hana?
Ana, ako nayo.
Ako nayo, si ndio? Usihukumu mtu kwa ajili ya nini?
Ya Sabato.
Endelea na hiyo andiko.
Sabato ni ile siku ambayo tulitenga ni kwa ajili ya kuabudu Mungu.
Kwa hivyo wewe mtu wa kutenga wewe.
Si tulitenga.
Kama rais wetu.
Mlitenga na nani?
Ilitengwa.
Wakristo wangapi walitenga Sabato?
Siku ya kuabudu Mungu.
Ngoja. Wakristo wangapi walitenga Sabato? Uko peke yako bado. Hiyo siku ya 25 mlitenga na nani?
Ilitengwa na Wakristo, ndio maana tumeambiwa tusihukumu.
Ulitoa wapi?
Sasa unanihukumu.
Mimi sikuhukumu.
Unanihukumu.
Kwa sababu kuhukumu, unajua kuhukumu ni nini wewe?
Kuhukumu ni kufanya ni kama nimekosea. Kufanya kitu fulani. Na hapo imetengwa.
Siku ya kuabudu Yesu Kristo.
Ndio watu wasione kama Ndio watu wasione kama na kuhukumu.
Sabato.
Hiyo siku mlitenga ya 25 wapi kwa Biblia?
Ndio maana tumeambiwa tusihukumu.
Mimi sikuhukumu sasa. Kama unaona na kuhukumu, wapi hiyo siku kwa Biblia? Yaani maiki imekuwa moto umerudisha.
Ah, maiki ni ya kwako. Ah, ametoroka huyo.
Ndugu yangu,
Imekuwa moto.
Ndio huyo.
Maiki ni moto.
mwalimu wangu, 22:29 Mathayo.
Eh. 22:29.
Mathayo.
Haya, kuna mwingine ana swali huko nje nje, kama uko na maswali.
Harakisha harakisha, 22:29 Mathayo.
22:29 inasema.
Ndio.
22:29 inasema.
Eh.
Yesu akajibu.
Eh.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea
Huyo anapotea.
kwa kuwa hamyajui maandiko
Eh. Huyo anapotea kwa sababu hajui maandiko amepotea, wala uwezo wa Mungu.
wala uweza wa Mungu.
Kwa sababu mimi nimemuuliza hiyo siku ya 25 wapi kwa Biblia, anasema walitenga. Hebu mpe Wafula. Wafula, hiyo siku mlitenga?
Mimi nilipata kama inasherekewa, sijasema imetengwa mimi.
Hebu mpe huu. Mlitenga hiyo siku?
Hapana, mimi tulizaliwa nilisikia 25 na Yesu Kristo anazaliwa.
Na Krismasi. Mpe huyo mzee wangu. Mzee wangu, kwa heshima yako, hiyo siku mlitenga?
Hiyo siku sema ilitengwa,
Eh. Haikutengwa.
siwezi sema kwa sababu nikiwa mdogo kuja juu nilipata watu wanasherekea hiyo siku.
Eh. Ulipata watu wanasherekea.
Yeah. Sijasoma kwa Biblia kindani sana niseme I know.
Barikiwe sana. Kwa hiyo mwenye alikuwa hapo amebaki peke yake.
Eh.
Wafula amesema hajui kutengwa kwa hiyo siku. Mogaka amesema hajui kutengwa kwa hiyo siku. Mzee wangu pia akasapoti hiyo. Hiyo siku kuu haiko kwa Biblia. Siku kuu yenye mnafaa msherekee siku ya Idi imetajwa kwa Biblia. Tena usherekee wewe, unasherekea wewe, mwana wako, binti yako na watu wa majirani yako, tena kwa siku 7. 7 days. 7 days mnasherekea.
Days.
Unaona eh?
Kama Uislamu.
Sasa hii sikukuu ilianzishwa na Warumi. Warumi ndio walianzisha hii sikukuu, na ndio unasikia Paulo anasema injili inayohubiriwa inahubiriwa duniani nzima imetoka Rumi. Na ndio unaona fadha kwa makanisa, ile hotuba atatoa itatolewa dunia nzima kwa Catholic churches yote, watasoma misa moja moja. Si ni kweli mzee wangu? Barikiwe sana. Wanatoanga misa moja. Warumi 1:7. Hebu sikiliza, usiseme maneno yangu.
Haya, Warumi 1:7. Na kama kuna mtu anataka kusilimu ni bure, ingia msikitini.
Kusilimu ni bure, hatukupeleki kwa maji, ni maneno tu unatamka,
Maneno mawili.
Inasema
maneno mawili tu.
kwa wote walioko Rumi
Kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu, nani?
wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema iwe kwenu na amani toka kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Kwanza nawashukuru kwa Mungu kwa narudia tena. Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu wote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
naam, ndiyo. Mpe mzee. Mzee umesikia? Mpe mzee. Mzee huyu. Umesikia? Imani ya Warumi inahubiriwa wapi?
Duniani, duniani.
Dunia. Na ndio wameanzisha hii Krismasi hawa. Mambo ya Valentine wao tu wameanzisha. Mambo ya betting, kubeti mipira wameanzisha. Kamari hiyo imeanzishwa huko Roma. Watu wanacheza mpira, unawekeza upate pesa fulani. Hiyo imeanza. Happy New Year imeanza huko. Hebu niulize mzee wangu, kwa heshima yako, siku inaanza saa ngapi? Siku inaanza saa ngapi?
Saa 6 ya usiku.
Saa 6 ya usiku. Hiyo ni imani ya Waroma. Na wewe pia naona umewekwa hiyo. Saa 6 ya usiku.
Na iko katika
Biblia inasemaje? Siku inaanza saa ngapi kwa Biblia?
Biblia inaanza saa 12 wakati jua imeenda chini.
Barikiwa sana mzee. Mpe Mogaka. Siku inaanza saa ngapi?
Saa 6 usiku.
Saa 6 ya usiku. Ulitoa wapi hiyo?
Naangalia vile imeandikwa,
Wapi?
imeandikwa kwa Biblia.
Kwa Biblia imeandikwa saa 6.
Ya usiku. Mpe huyu. Sasa inaanza usiku inaanza saa ngapi?
Saa 6 usiku.
Kama vile unajua, si ni kweli?
Eh.
Vile ulikuta kukiendelea.
Eh.
Utafuata hao ama utafuata Biblia?
Ikiwa iko kwa Biblia nitafuata Biblia.
Mpe mwalimu wangu.
Ndio mwalimu.
1:3.
1:3.
Kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo, Genesis 1:3.
Soma 3.
5.
1:3 inasema, Mungu akasema, iwe nuru.
Ndio. Naam. Mungu akasema iwe nuru.
Ikawa nuru.
Ikawa nuru.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ndio.
Mungu akatenga nuru na giza.
Ndio.
Mungu akaita nuru mchana.
Mungu akaita nuru mchana.
Na giza akaliita usiku.
Na giza akaliita usiku.
Ikawa jioni.
Ikawa jioni.
Ikawa asubuhi.
Ikawa asubuhi.
Siku moja.
Mpe Mogaka. Kwa hivyo nini kinatangulia? Ni jioni ama ni asubuhi? Wewe. Jioni ndio inatangulia.
Jioni.
Alafu inakuwa Inakuwa siku Hii siku saa 6 ilitoka wapi?
asubuhi. moja.
Kwa maana tarehe 1 watu wanangojea saa 6 ikifika that one saa 6 wanashangilia. Walitoa wapi? Wewe ulitoa wapi usiku? Alafu hapo watu warudi nyuma kidogo, kidogo tu, watu warudi nyuma hapo kidogo tu.
Hakuna pasi nyingine nauliza. Watu wanasherehekea usiku because wakati tarehe 1 ikifika watu wanaamka saa 6 kusherehekea. Wameenda kuona mwaka mpya. Sasa kuna pasi inakataa watu washerehekea tarehe 6 saa 6 usiku. Angalia mwaka mpya.
Imeandikwa wapi usherekee tarehe 1? Imeandikwa wapi?
Basi ndio siwezi jua.
Kwa hivyo unasherehekea kitu usijui. Imeandikwa wapi?
Vile
usherekee hiyo siku.
Unaona pastor wengi wanatufundisha hivi. Ikifika ukielekea mwaka mpya saa 6 usiku utaki ukae kwa nyumba, uelekee kwa kanisa.
Kwa sababu kanisani kuna nini?
Kuna miujiza inafanyika hapo.
Mogaka wewe. Kuna miujiza inaweza fanyika? Hatari sana. Hebu mpe mzee wangu. Hiyo siku wewe utasherehekea?
Siku ya
date 1.
Unaona, kulingana na Biblia vile umesoma.
Naam.
Hapa ni wakati Mungu alikuwa anaumba nchi.
Alifanya nini?
Alikuwa anasema tuwe na usiku.
Alianza na nuru, kuwe na nuru na kuwe na giza.
Na giza.
Si ndio? Nuru akaita
Nuru akaita
mchana. Giza akaita Ikawa jioni Ikawa asubuhi.
usiku. na mchana.
Siku moja, si ni kweli?
Lakini turudi nyuma kidogo.
Tumerudi.
Siku iko na masaa mangapi?
Siku. Wewe unajua iko na mangapi?
24.
24. Hivyo ndio unaamini. Uko na saa yako hapo?
Lakini iko na 24.
Uko na saa yako hapo?
Niko nayo.
Uko nayo? Inasema ni saa ngapi?
12 saa hii na 21.
Imeandikaje hapo?
PM.
Imeandikaje hizo namba?
Namba gani?
Hizo ziko hapo.
18 21.
Mwalimu alikufunza 6 na 18 ni tofauti, si ni kweli?
Ati mwalimu
Kuna 6 na kuna 18. Si ni kweli?
Eh.
Saa hizi ni 6.
26.
18 inakuja aje hapo?
Ni sawa.
Eh?
Hapa 18. Unajua hapa sasa imeenda kwa 24 hours.
Mwambie atoe 18 toa 6.
Kwa 24 hours. Lakini kama iko kwa 24 hours ingeandika 6.
Ingeandika?
Ingeandika 6 kama inaenda inasoma 20 12 hours.
Ehe.
Maana inasoma 24 hours.
Hiyo 18 toa 6.
Ndio inasoma 18.
Inasoma 18.
Hiyo 18 toa 6.
Hiyo ni mambo na ambayo ni elimu na ambayo tutakuja kufunza. Tutafunza polepole watu waelewe. Watu waache kukorogwa na wazungu. Watu wamekorogwa na wazungu mpaka hawajielewi.
Wamezunguka.
Mogaka, wacha kwenda. Mogaka, tulia hapo. Mzee wangu, uko na swali? Wacha tuende kwa maswali sasa. Uko na swali na ambalo unaweza kuuliza Waislamu? Na kuna mama ako nyuma pale, kama uko na swali yako mama, unaweza karibia ukauliza swali yako. Naona ndugu yangu ako na swali, njoo pale. Karibia tu pale ndugu yangu, kwa heshima zako, usiogope, kaa chini pale, uliza swali lako. Na ukiuliza swali ngumu, Mashehe wako hapa watanisaidia.